Mgeni rasmi kwenye hafla hii adhimu ya mahafali ya 55 ya Chuo cha Uhifadhi wa Wanyamapori Mweka. Na tatu, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa chuo kwa maandalizi mazuri kabisa ya hafla hii ya shughuli yetu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu ni ndogo, ni kukualika kuja kuzungumza nasi, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba uniruhusu kwanza nitambue kuwa sio kwamba tu leo umefika kwenye hafla hii ukiwa mgeni rasmi, lakini pia wewe ni mhitimu wa chuo hiki cha Mweka. Lakini haukuwa tu mhitimu kwenye chuo hiki, pia wakati tukizunguka kutazama maeneo mbalimbali ya chuo chako, pia tukajifunza kwamba ulikuwa kipanga, ulikuwa best student. Kwa sote tuliopata bahati ya kusoma tunafahamu huwa kuna kale ka utaratibu ka kuwatambua wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana kwenye masomo yao kwa kila mwaka, kwa kila darasa, pengine kwa kila kozi. Wewe ulikuwa overall best student wa mwaka wako. Ni jambo la heshima kubwa sana. Na sisi wengine hatuwezi kushangaa kwamba leo umeweza kuexcel katika maisha yako hapa duniani mpaka umefikia ngazi ya kuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa. Umekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine ni kwa sababu ya hiyo intellect ya level ya juu ambayo ulionyesha kipindi chako chote ukiwa mwanafunzi, kuanzia hapa Mweka na vyuo vingine vyote ulivyopita. Naomba nitambue hilo, lakini pia nikupongeze sana kwa mafanikio hayo uliyoweza kuyafikia. Lakini pia hii inadhihirisha kwamba Mweka kama alma mater ya mtu mashuhuri kama wewe ni chuo ambacho hakijapewa hadhi ya kuwa Center of Excellence, yani kituo cha umahiri katika nchi za Afrika Mashariki, lakini pia nchi za Jumuiya ya Uchumi ya Kusini mwa Afrika SADC. Ni kweli ni chuo ambacho kinapika wahitimu mahiri, ndio maana wewe umeweza kufika hapo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefahamu leo kwamba sio kwamba tu ulikuwa kipanga kwenye masomo darasani, lakini pia ulikuwa kipanga kwenye mchezo wa soka. Na kwa kuwa hafla hii inafanyikia kwenye kiwanja cha soka, ninaamini unapata kumbukumbu kila wakati za ujana wako wakati ukicheza mpira hapa kwenye chuo chetu. Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda pia kutumia fursa hii kupongeza uongozi wa chuo, lakini pia na katibu mkuu wa wizara yetu kwa kuendelea kufanya maboresho mbalimbali ya kiufundi katika chuo hiki, kuanzia muundo lakini pia mpaka mitaala. Kwa sasa tuna kozi mpya nyingi ambazo zimeanzishwa hapa, na ifikapo Februari mwakani tutaanza kutoa masomo katika ngazi ya masters. Na pia tumeweza kuongeza udahili kwa kiasi kikubwa. Kwa mwaka huu tumefikisha idadi ya wanafunzi 800. Chuo hiki, Mheshimiwa Spika, mgeni wetu rasmi, ni kituo cha umahiri kwenye mafunzo ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na utalii kama nilivyosema awali. Kina changamoto nyingi, tunaendelea kuzipatia ufumbuzi, haziwezi kuisha mara moja. Lakini pia kina mafanikio makubwa kama ambavyo nimesema hapo awali. Na ninawapongeza Profesa Jafari Kideghesho, mkuu wa chuo, pamoja na walimu wenzake wote na jumuiya nzima ya chuo cha Mweka, wanafanya kazi nzuri. Sekta ya maliasili na utalii inahitaji watu mahiri ili tuweze kuendelea kupata faida ambazo zinatokana na uwepo wa maliasili adhimu katika nchi yetu. Tunahitaji wahifadhi wa kutosha, tunahitaji maafisa wa utalii wa kutosha, na ndio maana chuo hiki kipo. Na kulikuwa kuna gap kidogo kati ya mafunzo Ubora wa mafunzo ambayo yanatolewa kwenye vyuo hivi ambavyo viko chini ya wizara moja kwa moja na vyuo vingine ambavyo vipo hapa nchini ambavyo vinatoa kozi ambazo mwisho wa siku zinatoa wahitimu wanaoenda kufanya kazi kwenye sekta ya maliasili na utalii. Kwamba kwenye vyuo hivi vya huku kwetu tunatoa mafunzo ya jeshi usu, kwenye vyuo vingine vile kwa mfano SUA na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine UDOM hawatoi mafunzo ya jeshi usu. Kwa hivyo kunakuwa kuna mkanganyiko kidogo pale kwa namna ya kufanya kazi wanapokuwa wako field. Na mkanganyiko huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunaelekea kuumaliza kwa kuweka muundo mmoja ambao utasimamia utendaji kazi ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kuwa tumehama kutoka utendaji kazi katika mfumo wa kiraia kwenda kwenye mfumo wa kijeshi, na hivyo tunahitaji nidhamu ya kijeshi, tunahitaji chain of command ambayo inaendana na mafunzo ya kijeshi. Kwa hivyo tuta streamline pia mafunzo yetu yote ili mfumo na muundo uweze kutekelezeka ipasavyo. Na sisi kama serikali tunaendelea kutoa maelekezo mbalimbali, lakini pia uwezeshaji ili chuo chetu kiweze kuendelea kutoa kozi katika umahiri ambao unakusudiwa. Na hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kumpongeza sana, lakini pia kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuridhia kuundwa kwa jeshi usu, lakini pili kwa kuendelea kutoa maelekezo mbalimbali yanayoendelea kuliimarisha jeshi letu ili tuweze kuzilinda maliasili zetu ipasavyo. Lakini pia napenda kutoa pongezi za dhati kwa wahitimu ambao leo utawatunuku shahada mbalimbali katika ngazi mbalimbali kwa kuhitimu mafunzo yao. Bahati mbaya sana kuna changamoto kubwa ya ajira kwa sababu serikali haiajiri wahitimu moja kwa moja, na hivyo ushindani wa kupata ajira ndani ya taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali umekuwa mkali sana. Idadi ya wahitimu pia imekuwa kubwa. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa rai kwa waajiri binafsi kuendelea kuwaamini wahitimu wetu ambao wanazalishwa katika vyuo mbalimbali hivi vya kwetu, lakini pia hata vile vingine ambao vipo kwenye sekta nyingine. Lakini pia nitoe rai kwa wahitimu wenyewe wanapoingia kwenye soko la ajira, pia watazame namna ya wao wenyewe kujiajiri kwenye sekta hii, wawe na confidence ya kubuni mbinu mbalimbali za namna ambavyo wanaweza wakatumia elimu na ujuzi walioupata kwa faida yao na familia zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hotuba yangu hii fupi, napenda nitumie fursa hii adhimu na kwa heshima na taadhima kubwa kukualika rasmi uje uzungumze nasi. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.